Katika kuunga jitihada za serikali za kuhifadhi mazingira, taasisi isiyo ya kiserikali Empower the Community Organization wameshiriki zoezi la upandaji miti 100 katika shule ya sekondari Kiluvya iliyopo wilaya ya Ubungo mkoani Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya zoezi hilo, afisa miradi Fatuma Likwawite amesema wao kama taasisi wanaunga jitihada za serikali katika kuhifadhi na kutunza mazingira.
Siku ya leo tupo hapa Kiluvya Secondary School kwa ajili ya zoezi zima la upandaji miti. Na hii imetokana na mradi wetu ambao unaitwa Mazingira Salama kwa Kizazi Endelevu. Hivyo basi tuko hapa kuhamasisha kupanda miti, lakini vile vile kuitunza na kuhifadhi miti hii ambayo itatusaidia kizazi cha sasa na kinachokuja. Lakini hii pia kuelekea siku ya wanawake tarehe 8 mwezi wa 3. Kama tunavyojua mwanamke ni mwathirika mkubwa katika swala zima la mazingira. Hivyo basi kupitia miti hii leo tukiweza kumuokoa mtoto wa kike katika kuhifadhi na kuitunza miti hii, naamini akitoka hapa atakuwa mwanamke bora ambaye na yeye ataenda kuhifadhi mazingira kwa ajili ya watoto wake na jamii yake kwa ujumla.
Likwawite amesema changamoto wanazokutana nazo katika maeneo mbalimbali ni elimu ndogo kwa wananchi kuhusu hifadhi wa mazingira katika maeneo yao. Hivyo ameiomba serikali na wadau mbalimbali waweze kuwawezesha kufika maeneo mengi.
Sisi kama shirika tuna changamoto ya uhaba wa vitendea kazi pamoja na rasilimali fedha. Kikubwa ni kwamba mradi wetu ni wa zaidi ya miaka 2, lakini hatuwezi kufanikisha hivyo pasipokuwa na muunganiko au jitihada za wadau na watu wengine wenye mashirika binafsi kuweza kushirikiana kwa pamoja tukatengeneza rasilimali ambazo zinaweza kutusaidia kwenda kuendeleza mradi huu. Mpaka sasa tumeweza kufikia shule 2, lakini tunatamani tufikie shule nyingi zaidi na kwenda mikoa mingi zaidi kwa ajili ya zoezi hili la upandaji miti pamoja na uhamasishaji. Lakini vile vile wito wangu kwa serikali ni kuendelea kutoa elimu hii kwa jamii pamoja na mashuleni ili waweze kufahamu umuhimu wa utunzaji wa mazingira pamoja na kupanda miti.
Kwa upande wake, mwalimu wa shule sekondari Kiluvya Justa Katabazi ameishukuru taasisi hiyo kwa kuwaletea miti na ameahidi kuitunza miti hiyo.
Naishukuru Empower the Community kwa ajili ya ujio wao hapa shuleni kwetu, na ujio wao umekuwa mzuri sana. Wametuletea miti 100, miti ya vivuli na miti ya matunda. Tunasema asante kwa ajili ya ujio wao na kwa ajili ya miti hiyo. Tunaahidi kuipanda, kuitunza, na tunaamini kwamba mkirudi tena majira haya mwakani itakuwa ni miti mikubwa na mizuri inayovutia. Wito wangu hata kwa ajili ya taasisi nyingine na jamii nyingine na serikali na viongozi kwamba swala zima la miti na upandaji wa miti kwenye taasisi kama za elimu kama mashule ni swala muhimu sana, na ninaomba kwamba lisiishie Kiluvya Sekondari, liende hata kwenye mashule mengine na sehemu nyingine, na wale wenye wito wa kununua miti kwa ajili ya kupanda kwenye taasisi waisaidie serikali ya Tanzania kwa habari ya kuongeza miti kwenye maeneo ya shule, maana Tanzania ikiwa ya kijani na taasisi za serikali zikiwa za kijani inapendeza zaidi.
Nao baadhi ya wanafunzi wametoa wito kwa taasisi zingine kuiga mfano wa taasisi hiyo.
Naishukuru Empower the Community kwa kutuletea miti hapa shuleni kwetu. Pia tunashukuru uongozi wa shule kwa kuungana nao kupokea hii miche 100 ya kivuli na miche matunda. Mimi kama kiongozi mkuu hapa shuleni naahidi tutaitunza hii miti kwa hali yote, kipindi cha mvua, kipindi cha jua. Nachoshukuru Mungu ni kwamba tuna ratiba mbalimbali za kufuatilia mazingira yetu kama kumwagilia na kuifanyia utaratibu wa kupatia dawa ili mradi ikue vizuri. Hivyo basi hii miche haitakufa, itaendelea kuwa hai milele na milele.
Tunatoa wito kwa mataasisi mengine mbalimbali au mashirika waweze pia kutuletea miti ambayo tutaisimamia na kuweka mkazo zaidi ili iweze kutunzwa kwa ubora.
Endelea kufuatilia Daily News Digital. Mimi ni Shununa Haji.